E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Siku ya jana bwana Hamisa ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa ana location hapa inasoma yuko Pemba, Pemba Tanzania, Zanzibari huko. Sasa hapa bwana, baada ya kuwa ameposti hizi picha amejistiri na nini, kwa wale ambao pia walikuwa wanasema eti Hamisa bwana ajistiri, basi mara moja moja anajistiri, sio mbaya, au sio? Ya kuwaridhisha baadhi ya watu mashabiki zake ambao wanakuwa wanamsema sema kwamba hajistiri. Alafu tu hapa kwenye caption akaja akaandika kwamba kuna amani sana pale unapogundua kwamba kile Mungu ambacho amepanga kwa ajili yako basi kitakuwa katika njia iliyo sahihi na kwa wakati sahihi pia. So Hamisa anasema kwamba kuna amani sana pale ambapo unakuwa unaamini kwamba kile ambacho Mungu amepanga kwa ajili yako basi kitatokea tu katika maisha yako. Na Cox dawa yao akaja akasema, classmate wangu nimekuona kwenye mkanda wa Yesu. Eti classmate wangu nimekuona kwenye mkanda wa Yesu. Hamisa bwana akamjibu kwa kumwambia kwamba da, nilikuwa nafanya nini humo classmate? Haya bwana. Na huyu akaja akasema mamake Mobetto akaja akasema bismillah, mashallah, Mrs Aziz Ki. Unaona bwana. Na huyu akaja akasema kwamba mama mwambie bi mzuri wetu kuna mtego kategwa na haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba sio kila vita ambayo inakuja kwako ni lazima uipigane. Anasema choose vita vyako kwa akili, kwa sababu kama utafight na kila mtu ambaye anakuja kwako basi utachoka na mwisho wa siku utakosa pigano ambalo ni bora zaidi kwako. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa ukoje lakini, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje mke wa mume wetu. Huyu akaja akasema somo zuri sana Hamisa umelitoa. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nakupenda wewe, nakupenda sana wewe.